Mtazamaji wa chaneli yetu ya Kanisa Anglikana Tanzania kupitia akaunti ya YouTube, nakukaribisha sana katika kipindi hiki ambacho tunakifanya leo moja kwa moja kutoka eneo la kituo cha afya Shunga kilichopo katika kijiji hiki cha Shunga, halmashauri ya wilaya ya Kasulu katika mkoa wa Kigoma. Naitwa Michael Luoga, nakukaribisha sana. Lakini hapa sasa tutakuwa na mtaalamu ambaye yeye atatuambia ni huduma gani hasa zinapatikana katika kituo hiki cha afya, lakini huduma hizo zinasaidia vipi jamii ya watu wa Shunga na wilaya ya Kasulu kwa ujumla na mkoa wa Kigoma na mikoa mingine karibu ambayo inatumia kituo hiki cha afya. Mtazamaji, kituo hiki cha afya si kituo tu, lakini kina huduma kubwa, ni huduma ambayo inaelekea kuwa hospitali kamili.
Karibuni kituo cha afya Shunga ambacho kinapatikana wilaya ya Kasulu. Ni kituo ambacho kinamilikiwa na Diocese ya Western Tanganyika. Labda niseme kidogo kuhusu kituo hiki cha afya kilianzaje. Kituo hiki ni miongoni mwa vituo ambavyo ni limbuko la wamishonari wa kwanza kutoka Ujerumani ambao walikuja Tanzania wakipitia Burundi baada ya vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914. Walivyofika walikuja na mambo matatu: elimu, Injili, lakini pia walikuja na afya. Na mwaka ule wa 1914 walianzisha huduma ya Injili. Ilivyofika mwaka 1934 waliona pia kuna uhitaji wa watu wanaopata huduma ya Injili kupata matibabu pia au huduma ya afya. Na pale walianzisha huduma ya kusafisha vidonda na zile huduma za kwanza kwa watu ambao wanapata shida. Baada ya kuanzisha kwa kituo hiki, ilikuwa kliniki ndogo. Kwa neema ya Mungu mwaka 1968 kituo kiliweza kupandishwa hadhi kuwa kituo cha zahanati ambayo ilitoa huduma kwa mazingira haya yote ikiwa na vitanda 98. Lakini kwa neema ya Mungu mwaka 1998 kituo kilipandishwa hadhi kutoka zahanati kwenda kituo cha afya. Na hapo tulianza kuona mkono wa Mungu ambao watu walipokea matibabu lakini walipona kwa sababu ya huduma ambazo zinatolewa hapa kituo cha afya Shunga. Kituo hiki bado kina neema ya watumishi wa ndani lakini wa nje ya nchi. Wa nje ya nchi walio wengi wanatoka Ujerumani, lakini pia sisi tunaotoka Tanzania tupo tunafanya kazi ambayo hakika tunaona mkono wa Mungu ukifanya kazi vizuri kwa ajili ya jamii tulionayo. Vituo hivi pia vinatamani kujitegemea kwa kuwa yote baada ya wamisheni kuondoka, tunahitaji huduma ambayo inatolewa iweze kuendelea, sio kukatiza tu au kuondoka baada ya wamisheni. Kwa mwaka 2016 tulipata wazo la kuandika proposal kwa ajili ya kuomba pesa ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya kujitegemea, na wazo lilikuja kwamba tunahitaji kuipandisha kituo cha afya kwenda kituo cha kuwa hospitali ya wilaya au ngazi ya wilaya. Baada ya pale tuliandika proposal, na kwa neema ya Mungu 2016 mwishoni mwezi wa 12 kupitia Diocese ya Western Tanganyika kwa kushirikiana pamoja tulipata pesa takriban bilioni 2.8 ambazo hizo tumetumia kujenga majengo. Tunamshukuru Mungu kweli mradi umeenda vizuri vizuri sana. Majengo yale yanapendeza kwa huduma ambazo zinatakiwa kutolewa. Kwa hiyo baada ya kumaliza 2019, baada ya kumaliza miundombinu, tuliwaza na tulianza mchakato wa kuweza kukipandisha hadhi. Mwaka huu tumekuwa na ukaguzi wa mwisho, ilikuwa mwezi wa 12 mwaka jana, ukaguzi wa mwisho kutoka kwa ofisi ya mkoa au RMO, na ametupa ripoti kwamba tunafaa, japo bado tuna changamoto ya watumishi. Unaona, watumishi wa afya ni changamoto kwa serikali, lakini kwa nchi zote tuseme kwa ujumla watumishi ni changamoto kweli, lakini tunaomba Mungu kweli aweze kutusaidia katika hili, ili ikiwezekana tuna wanafunzi tunawatuma shuleni wanaendelea kusoma, lakini pia tunaendelea kuajiri. Kwa hiyo tunafikiri Mungu akitupa kibali, mwaka huu tunaweza kuwa hospitali ngazi ya wilaya ambayo tunaamini huduma zitakuwa za kutosha. Kwa Kwa hiyo tukiwa hospitali itakuwa faida kubwa sana, na tunaamini Mungu atatusaidia tutakuwa hospitali, na baada ya hapo tunaamini huduma zitatolewa. Tuna mpango mkubwa sana kwa ajili ya kuendeleza huduma, lakini kujitegemea. Tunawaza kuanzisha shule ya ukunga na unesi au nursing school, ambayo mradi tumeshaomba pesa na mfadhili alisema baada ya kumaliza au tukishapata hospitali basi tunaweza tukaanza ujenzi wa kituo hicho cha shule ya ukunga na unesi. Tunaomba kweli Mungu atusaidie, lakini jamii hii ambayo ina uhitaji iweze kweli kupata huduma hii ambayo ni ya muhimu sana kwa kila mwanadamu wa Tanzania, lakini pia Wakristo, wasio Wakristo, wote kwa pamoja tuombeane, lakini niwakaribishe kupata huduma. Huduma tunayoitoa ni huduma nzuri sana. Ukifuatilia, tunatoa huduma kwa wilaya yetu ya Kasulu, lakini kwa neema ya Mungu, japo tupo bado ni kituo cha afya, tunatoa huduma mpaka kwa watu ambao wanatoka nje ya mkoa. Tunahudumia watu wa kutoka Mpanda ni wengi sana, lakini Tabora ni wengi pia. Kibondo wilaya yetu jirani wanafika, lakini yote hii ni kwa sababu tunamtanguliza Mungu, lakini tunatoa huduma kwa upendo. Kwa hiyo niwaalike wa Tanzania, niwaalike watu wa wilaya ya Kasulu, niwaalike watu wa wilaya ya Kibondo au wilaya zote ambazo zinazunguka wilaya hii ya Kasulu vijijini, ikiwemo na mkoa wetu na mikoa ya jirani, wote basi tuje tupate huduma hii ambayo inatangulizwa na Mungu.
Naitwa Michael Ruoga, nakukaribisha sana. Lakini hapa sasa tutakuwa na mtaalamu ambaye yeye atatuambia ni huduma gani hasa zinapatikana katika kituo hiki cha afya, lakini huduma hizo zinasaidia vipi jamii ya watu wa Shunga na wilaya ya Kasulu kwa ujumla na mkoa wa Kigoma na mikoa mingine karibu ambayo inatumia kituo hiki cha afya. Mtazamaji, kituo hiki cha afya si kituo tu, lakini kina huduma kubwa.
Naitwa Dr. Henry Ndege, ni mganga mfawidhi wa kituo hiki cha Shunga kilichopo katika kijiji cha Shunga, kata ya Buholo, tarafa ya Buholo, wilaya ya Kasulu vijijini. Kituo cha afya Shunga, niseme kwa historia, ni kituo kimeanza kazi zake miaka ya 1936 kule, ni kitambo kidogo cha mbali. Lakini kadri ya mahitaji ya huduma ilivyokuwa inaongezeka mwaka hadi mwaka, kilisajiliwa kuwa kituo cha afya mwaka 1998. Na toka kipindi kile kimekuwa kituo cha afya na tumeendelea kutoa huduma mbalimbali za kawaida, lakini pia tulikuwa na wazo la kuwa hospitali. Miaka 13 iliyopita, kuanzia mwaka 2010 tulianza kutoa huduma za upasuaji. Kwanza tukianza na huduma ya wazazi wanaoshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida kama dharura, upasuaji wa dharura. Lakini tukaendelea hata kutoa upasuaji aina nyingine kwa magonjwa tofauti tofauti, hata upasuaji wa kibingwa, kitu ambacho tunaendelea mpaka sasa hivi. Na tumekuwa na wazo la kukiboresha kupitia Dayosisi ya Western Tanganyika na wadau mbalimbali hasa kutoka Ulaya, Ujerumani na sehemu zingine. Wametusaidia hata kuweza kujenga kuwa sasa na hadhi ya kuitwa hospitali. Tuko kwenye mchakato wa dakika za mwisho kusajili kuwa hospitali, lakini niseme tu huduma ambazo tunatoa kwa ujumla wake kwa vijiji cha Shunga na vijiji vinavyozunguka Shunga, ambao naweza kusema ni zaidi ya vijiji 10, na si Kasulu peke yake, hata wilaya tofauti tofauti, wilaya jirani za mkoa wa Kigoma wanakuja kupata huduma zetu hapa. Tunatoa hata huduma za kibingwa kwa upande wa upasuaji, lakini kuna magonjwa ambayo yanatibiwa kibingwa kwa sababu tunaye physician ambaye ni mbobezi katika masuala ya magonjwa ya mwili tunaye. Tuna vipimo tofauti tofauti ambavyo ni msaada, sehemu kubwa huwezi kupata, lakini Shunga ukija unaweza ukavipata. Tunavyo vipimo vya ultrasound na daktari mbobezi wa maeneo hayo yupo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwa upande wa upasuaji tunafanya upasuaji tofauti tofauti, hata upasuaji wa kibingwa kwa kushirikiana na madaktari ambao wanakuwa wanakuja kututembelea. Tuna mawasiliano mazuri na madaktari ambao tunatafuta wagonjwa na kuwapangia utaratibu wale ambao sio wa dharura. Baada ya muda fulani basi tunawaambia wanakuja kushirikiana na madaktari ambao tunakuwa tunawapokea.
Kwa tuna mazingira ambayo ni wezeshi kwa daktari yeyote bingwa ambaye anaweza kaja kwetu tukafanya naye kazi. Kupitia ushirikiano huo basi tumeweza kuwahudumia watu wengi sana na watu wanaweza kunufaika sana na huduma ambazo tunazitoa.
Daktari, kabla hatujaendelea pia nikukumbushe mtazamaji kwamba kituo hiki cha afya kinamilikiwa na Kanisa Anglikana Tanzania, Diocese ya Western Tanganyika inayopatikana katika mkoa huu wa Kigoma, lakini kumbuka makao makuu ya diocese hii ni katika wilaya ya Kasulu, katika eneo la Kasulu mjini. Hali ya upatikanaji wa dawa muhimu pamoja na dawa nyingine ambazo zinamsaidia mgonjwa mara tu anapofika hapa kituoni. Daktari, tueleze hilo.
Kuhusu dawa, sisi sio tatizo kubwa. Sisi upatikanaji wa dawa naweza nikasema ni 100%. Dawa zote muhimu zinapatikana tena kwa wakati. Ziko dawa ambazo zinatakiwa kwa dharura, mgonjwa anapofika hazina shida. Wodini zipo, sehemu ya kumpokea mgonjwa. Kuna dawa ambazo zinahitajika kwa dharura zinakuwepo masaa yote. Lakini tuna pharmacy ambayo ina dawa muda wote za muhimu. Tunavyo vyanzo vya kupatikanaji wa dawa kama bohari ya dawa ya taifa MSD, kujumlisha na vyanzo vingine vya watu binafsi ambao wote tunafanya nao kazi.
Asante sana daktari. Asante, asante, asante.
Nashukuru sana. Karibu tena.
Yes, hello sister, how are you?
Yeah, I'm fine. Welcome. Yeah, my name is Christine. My father's name is Fritz. And I arrived here in Shunga, 99, and went home for one more studies, went to Britain for more studies. And in 2003, I arrived here. So I'm in Shunga for about 20 years. And these are my fellow colleagues, but my time closely comes to an end. And so we are now in the process of preparing a safe handover. And our aim is that this Kituo cha Afya, or this health center, this health post here in a very rural and poor area, would be sustainable for a very long time. And therefore, we made every effort to gain the position of having a hospital. Yeah, we need the hospital registration. It's a difficult process, but we believe God will give us that grace and keep his hands over the whole Kituo. Yeah, we have seen many miracles during this time, and we are very glad we were always supported by people in Germany. These are Christians who know we learn from each other, and I was sent by my local church, and we are supported. Just 2021, our mission joined a bigger mission, the Alliance Mission, which is working in with 130 staff in 32 different countries. And they committed themselves to continue to support Shunga. And it's very important because, for example, here, this is our new labor ward. The office, the nurse's office, we are really living among very poor people. And outside in the corridor, we had a short service before starting really to work in this maternity unit. And people were so happy to see how it is. And this is for them now, not just for other people. Yeah, and we continue with our work. We decided just last year to decrease patient fees for maternity, because we see patients have difficulties really to find at least 100,000 shillings, which is about 40 euro, for a cesarean section, or 15,000 shilling for a normal delivery. So we decided to give fixed prices in order to open the ways. And we have many poor patients who are unable to pay, chronically sick patients. They have to come every month for hypertension treatment or diabetes treatment. So we have a vision and mission, and we want to be a center accessible for everyone. And we want to proclaim the good news of Jesus. So through our word and our deed. This is at the heart of our service. And here we are together.
Okay, sister, Thank you for your time.
Yeah, it's my pleasure.
Okay. Oh, thanks.
Thank you for coming.
Okay, thank you.
Mimi kwa jina naitwa Bera Boaz Ruganga. Mimi ni nesi attendant. Ni nesi ambaye ninaipenda sana kazi. Kwa hiyo nimekaa hapa tangu bado kijana mdogo mpaka umri huu niliofikia. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniongoza katika kazi hii. Sister Christina namfahamu kwa sababu tumeshirikiana naye kazi hii, tumekaa naye kwa muda mrefu sana tukishirikiana kwa kazi hii ya kusaidia wazazi na wagonjwa wengine mbalimbali. Kwa hiyo naona kazi hii anaifanya kwa moyo na tumeifanya kwa moyo wote, kwa moyo mmoja. Kwa hiyo namfahamu sana, tumekaa naye muda mrefu.
Una muda gani tangu umeanza kazi na mwaka gani hasa umeanza hapa na ipi historia yako? Tunaelezwa kwamba kuna nchi ushaitembelea. Ni nchi gani hiyo, tuambie?
Kazi nimeanza mwaka 1988 mwezi wa 7. Kwa hiyo mpaka muda huu mwaka 2022 ninao muda wa miaka 34. Kwa hiyo hii kazi nilikuwa nikiifanya kwa kuipenda sana na kwa kutumwa na Mungu. Na hiyo nchi ambayo nimeshatembelea, nilishafika Ujerumani, huko nimekaa wiki 5. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimezunguka kidogo na Mungu anaendelea kunilinda katika kazi hii.
Tueleze kidogo siri ya mafanikio yako. Watu wakikutazama wanaona kama bado ni kijana, binti mdogo labda. Pengine hili lipoje kwako? Maana wewe unasema unaelekea ukingoni kustaafu.
Mna wao, si kwamba bado binti, nina umri tu mkubwa, ila siri ya mafanikio hayo ni kwa sababu naifanya kazi hii nikimtegemea Mungu. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa moyo mmoja na kwa bidii na kwa kujitoa na kwa kumpenda Mungu huku ukihofu, kwa hiyo Mungu anaendelea kukulinda na hutakuwa na wasiwasi yoyote.
Asante na tukutakie majukumu mema katika kituo hiki cha afya Shunga.
Asante. Karibuni tena.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Emili Pastori Hitira, ni nesi mkunga, lakini katika kituo cha afya mimi ni nesi mkunga in charge au nesi in charge wa maternity, pia ni patroni wa kituo cha afya Shunga.
Mnawasaidia vipi akina mama ambao wanakuja hapa kwa lengo la kuweza kupata huduma ya uzazi? Wewe ukiwa kama nesi mkunga kwenye kituo hiki cha afya.
Kwanza kabisa tuna moyo wa kuwasaidia, kwa hiyo kila kitu tumeshakiandaa. Mzazi anapokuja tunaangalia, je, hii shida yake ni ya dharura, tunaita team ili kwa ajili ya kumsaidia, tuna shout for help, au ni shida sio ya dharura sana, ya kawaida kuhudumiwa. Kwa hiyo tunamhudumia kama timu. Anahitaji kujifungua, tunajua mahitaji ya mzazi anahitaji kujifungua, basi tunaandaa vifaa, delivery set na vingine kwa ajili ya kumsaidia. Lakini cha kwanza tunaanza kutengeneza relationship naye kwanza, ili asituogope, kwa sababu wengine wanaogopa hata sare za muuguzi. Tunaonyesha upendo kumsaidia. Lakini cha kwanza tunatanguliza Yesu mbele ili apate kutusaidia, kwa sababu hatupendi mama akose mtoto au mama afariki kupata maternal death au perinatal death. Tunatamani mtoto aliye vizuri, mama furahi, tufurahi wote kwa pamoja. Hatuifanyi kazi kwa mshahara tu, hapana, tunaifanya kama kazi ya Bwana. Kwa hiyo tunaifanya tukijua kwamba ipo siku tutalipwa mbele za Bwana, na tusipofanya kwa haki tutadaiwa. Kwa hiyo wanatushauri tufanye kazi kwa moyo bila kupendelea maskini au tajiri au huyu yuko hivi yuko hivi. Tunahudumia wote kwa usawa kabisa.
Kituo hiki cha afya kipo maeneo ya kijijini sana. Mnahudumia watu aina gani hasa?
Tunahudumia watu aina zote, lakini mara nyingi hiki kituo kinahudumiwa na watu wa Shunga, watu wa Nyachenda, Katundu, vijiji jirani wanakuja. Na wakati mwingine kulingana na huduma zinazotolewa hapa, lakini akatamani Shunga kwa sababu huduma nyingine zinapatikana hapa. Mfano operation ya BPH ambayo ni tezi dume. Hiyo operation ni kubwa, mahospitali mengi wanaenda, nenda Mwanza, nenda Muhimbili, Dar es Salaam, lakini hapa zinafanyika vizuri. Na habari za ukunga tunazalisha wamama bila shida, tunamshukuru Mungu sana.
Kutoka hapa katika eneo la Kanisa Anglikana Diocese ya Western Tanganyika, Kanisa Anglikana Tanzania, mimi ni Michael Woga.